Maana naona kuna mwanamke rafiki yako wa karibu ambaye alikuharibia nyota yako. Aliharibu nyota yako miaka 6 iliyopita na.
Teni watu wangu wa nguvu, karibuni sana. Oh my goodness guys, kimemlamba beshte yangu. We, yani mnasikianga waganga, sijui mganga kutoka Tanganyika, mganga kutoka Katuri, mganga kutoka Ukambani. We guys, ukienda Nairobi au hizo post kwa vikingi za stima zimejaa hivi za waganga. Sasa kuna mpaka Facebook, yani hizo post kwanza zinakuanga mingi sana Facebook. So beshte yangu alienda Facebook, akapatana na huo mganga, na yeye walikuwa wamekosana na boyfriend yake, hawakuwa wanasikizana guys. Na mnajua mapenzi, you know how love it is. Yani kama unapenda mtu, yani kuna mtu mwenye unaonanga hivi unasikia nyege zako zimeamka, you can do everything. Kama mmekosana, unaweza tafuta njia yeyote ndio afanye nini, akurudie. So beshte yangu, ai, kuna huyu mwanaume anampenda. Let me tell you guys, ai, that guy is so handsome. Cause nimeona picha zake, acheni niseme tu hivyo, he is. So huyu msichana anampenda sana, anampenda ile ya sana. So venye aliona huyu mganga na walikuwa wamekosana, beshte yangu akamwingia inbox, akamwambia nimeona umeandika pale unatengeneza nini mapenzi, ndoa zenye zimeharibika, watu wenye wamekosana unasaidia, at least wanafanya nini, wanarudiana. Ai, mganga akamwambia yes. Ai, kwanza, ai, nakwambia huyu mganga kwanza anajichocha. Ai, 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 ai. Akamwambia kazi naimaliza within 24 hours, yani nitakuwa kila kitu nitakuwa nimeimaliza. Unasikia venye ameambia msichana, na akamwambia pesa ni baada ya nini, ya kazi. Yani wewe ukiona matokeo tu hivi unanipatia pesa yangu. Ai, msichana akamwambia nalo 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 nalo, fanya nini, anza kazi. Aya, mganga na yeye akamwambia sasa fanya hivi, chenye nahitaji kutoka kwako ndio nianze kazi, nahitaji picha yako na picha ya mwanaume na namba yako. So msichana akafanya nini? Akamtumia. We, akamtumia. Sasa mganga ako na picha ya nani? Ako na picha ya mwanaume na picha ya dem na namba ya dem. Akamwambia, akaambia msichana, sasa nafanya nini? Nataka nianze kuchoma nini? Kuchoma dawa. Na nikianza kuchoma dawa, nitakuambia kila kitu. So huu mganga alitumia beshte yangu, it's like 2 full cups. Nitawasomea ile kitu alimtumia ndio msichana afanye nini? Asome kila kitu, alafu sasa waendelee na mambo yao na mganga wake. So guys, kaeni hapo, acheni niwasomee msikie vyenye sasa huu mganga post yenye alitumia huu msichana akimuelezea kila kitu kuhusu vyenye kunaenda. Yeah. So guys, this is the message the guy Muganga said to this girl. Akamwambia, hello, nimeangalia, nimesoma nyota yako, nimeona wewe pia umeona uko na shida, maana naona kuna mwanamke rafiki yako wa karibu ambaye alikuharibia nyota yako. Aliharibu nyota yako miaka 6 iliyopita, na ndio maana umekuwa ukijaribu kufanya mambo mengi na hakuna linalofaulu, na ndio maana wewe ni mwepesi wa kudhulumiwa. Umekuwa ukijaribu kufanya mambo mengi na hakuna linalofaulu. Haha, hope mnani get guys. Aha, ikaendelea, iwe biashara, iwe ni kazi, iwe ni mapenzi, iwe ni kitu chochote unachojaribu kufanya. Wakati mwingine unapata hela, lakini kitu kingine kinajitokeza.
Kinajitokeza na zile hela unazitumia kwa njia isiyoeleweka. Wakati nyota imeharibiwa, hakuna kitu utafanya kifaulu. Unafaa kuwa mwangalifu sana sana na wale marafiki unaotangamana nao. Si lazima uwe na rafiki. Si lazima uwe na rafiki. Huyo ni mganga anasema. Baada ya 12 hours kuanzia saa hii nitakupa hadi jina lake huyo mwanamke rafiki yako, ili uweze kujiepusha naye. Utashangaa sana kuona ni mtu unayemjua. Una bahati sana, maana huyo mwanamke hurudi kwa mganga kila baada ya miezi 3 kurudisha dawa nguvu. Ingekuwa ni ile ya kudumu, singeweza kukusaidia. Kuhusu huyu, haya, jina la mwanaume hapo, acha tumuite Peter. Kuhusu huyu Peter, naona bado yu akupenda sana, lakini usipofanya jambo utapoteza kabisa, maana naona kuna huyu mwanamke mwingine ambaye you are mwandama kutumia ushirikina. Nimekuchomea dawa ya kukuoshea nyota yako, we ya kukukinga na ya kukufanya huyu Peter, sasa ametaja jina ya huyo mwanaume, akurudie, amwache huyo mwanamke mwingine, akupende, akudhamini, akusaidie na awe akifanya utakavyo na asiwahi kuwa na mahusiano mengine pia. Pia nimechoma dawa ya kufanya mambo yako ya faulu. Hizo dawa nazichoma saa hii. Zitachomeka kwa dakika 10 na zinaanza kufanya kazi saa hii. Matokeo ni kuanzia saa hii hadi 24 hours. Ndani ya hayo masaa usikunywe pombe. Oh my goodness. Masharti. Usilale na mwanaume yeyote na ukae kawaida. Usionyeshe mtu yeyote kwamba kuna kitu umefanya mpaka upate matokeo. Kazi yangu hulipwa mara mbili, nusu saa na nusu saa hii na nusu baada ya matokeo. Mmesikia guys? Na mjue huyu jamaa alikuwa amemwambia nini? Haya. Alafu akamwambia nusu ya kwanza ni 21,777. Hiyo ndio pesa ya kwanza. 21,000 guys, 777. Na nusu ya pili baada ya matokeo ni shillings 21,777. Sasa hizo pesa zote ni pesa ngapi? I think that is 23,000 na ya 23,000. Aha. Utalipa kwa haya, na akapeana namba yenye huo msichana ataweka pesa kwake ni 0725235504. Acha nirudie hiyo namba tena, mtu asikuje kuanguka kwa hii mtego. 0725235504. Hiyo ni namba ya mganga ya kuweka pesa yenye huyu msichana beshte yangu alikuwa aeke pesa. Haya, jina sasa ya hiyo namba sasa huyu msichana atatuma pesa kwake. Jina ni Lispa Kimto. Ni mwanamke. Lispa, jina ni Lispa Kimto Nyakundi. Zingatia masharti niliyokupa, maana ukikosea hata moja dawa inaweza kuleta shida na ikumalize. Oh my goodness.
Na imalize uwapendao. Ni kulipisha. Okay, anasema ni kulipisha hayo kwa sababu nyota, na kulipisha hayo kwa sababu nyota yako imechafuriwa, ndio maana unalipa nusu kwanza na nusu baada ya matokeo. Sasa mmesikia watu wangu. Oh my goodness. Hiyo ni nini? Nimesoma na 6 minutes, although mimi nasoma pole pole, but let me tell you guys. Sasa mmesikia mambo yenye beshte yangu ilimpata. Sasa mnasikia pesa zenye mganga anataka. So beshte yangu akamwambia kwa saa hizi mi sina nini, sina pesa. Kwa sababu umesema nikiona matokeo nifanye nini? Nikulipe baada ya nini? Baada ya kazi. We, let me tell you guys, mambo haikuachia hapo. Huyu beshte yangu alipomwambia hana pesa, akamwambia alijaribu by the way kumsihi sana, akamwambia mimi hata sina mtu naweza itisha pesa, hakuna mtu wa familia yangu ako na pesa, mtoto wangu alikuwa mgonjwa juzi nikatuma pesa nyumbani, saizi sina pesa, but wewe ukinifanyia kazi nikiona kazi imekuwa poa nitafanya nini? Nitakulipa. We, mganga akamwambia hapana, haiendangi hivyo hata kidogo. Ni ulipe hizo pesa, na usipolipa hizo pesa utafanya nini? Utakufa. Within 72 hours utakuwa umekufa. Na akamwambia hata usipofanya hivyo mimi nakuanika, naenda Facebook, naenda kila mahali, nitakuanika wewe, kila mtu aone ulikuwa unataka kutengeneza boyfriend yako ndio akupende. Unasikia? Huyu mganga anaitwa Danson Mvurya. Mvurya ya Danson Mvurya ni Mvurya. Danson Mvurya. Aha. Unasikia sasa? We. Aha, akamwambia okay, kuna nini hapa alimwambia, let me. I got the number. Hii sasa ni yenye msichana alikuwa anamwambia, alikuwa na namba yake ya Facebook. Kuna yenye nataka kuwasomea hapa, acheni niwaambie. Aha, iko wapi? Okay, sasa hapa hebu sikizeni hapa. Sasa hapa ilikuwa hiyo mambo ya pesa sasa, unaona? Anamwambia kesi yako ni tofauti, maana nyota yako imechafuriwa, ndio maana unalipa nusu kwanza na nusu baada ya matokeo. Heri utafute tu akusaidie tafadhali. Aha. Asaidiwe tafadhali. Aha. Na pia akamwambia hapa kuna nini nyingine. Sasa hii ni venye walikuwa wanajibizana after mambo ya pesa. Akamwambia kwani hukujua namna malipo? Nyinyi ni wale mmezoea kucheza na kazi. I swear with because I wasting my time. I will make you dead more painful by making you suffer before you die. I will share this post to all social media. Unasikia venye anamthreaten? I will share this post to all social media for people to see you. Save those messages, I will remind you with them in your time of pain. Imagine, ati asave hizo message atamkumbusha nazo in her time of pain. We. So akaenda akapost. Jamaa hakumwachia hapo. Alienda Facebook na akapost. Aya, venye alienda sasa akapost akasema, sasa hii ni post yenye alipost alafu aka screenshot akatumia beshte yangu huo mganga. Haya, akamwambia sasa hiyo post ilikuwa imesema mwenye anamjua huyu mwanamke anaitwa fulani wa fulani, sitamtaja jina yake, beshte yangu, amwambie alipe hela yangu yote. Yaani hii ni after sasa kuvurutana. Kuvurutana, huyu mganga anamuitisha pesa, anamuitisha pesa, but huyu msichana hakumpatia. So akaenda sasa akamwanika.
Akamwambia mwambie alipe hela yangu yote, ila yote leo, la si hivyo yuna 72 hours to live. Alikuja kwangu akitaka nimtibu ili mpenziwe, sasa akataja jina ya mpenzi wake hapo, amrudie na amuonyeshe nyota yake sasa. Namuonyesha nyota yake sasa, amegeuka mwenye nishawahi hudumia, wanajua.
Venye huu msichana aliona mambo imeenda sana, akapata stress cause huu mtu alikuwa amemstress. Imagine mtu anakuambia ati atakuanika kila mahali, asha kutumia screenshot, asha kuanika ati umekataa na pesa yake cause alikuwa akutengenezee boyfriend yako ndio akurudie. Huo sasa huu msichana beshte yangu akaingiza baridi. And let me tell you guys, bahati nzuri akanitafuta. Kunitafuta akaniambia sasa mi Lucy, haya yamenipata. Nilipata mganga na nikamwambia anisaidie at least cause niko na boyfriend yangu na nampenda sana na yeye anipendi, nilikuwa nataka anitengenezee, but yani mambo imekuwa mabaya cause alikuwa ameniambia nitamlipa baada ya kazi, but for now anataka pesa kwanza, na si pesa kidogo, ni 21,000 guys. We ai, mi nilisikia hivyo nikamwambia so kunaenda aje? Hebu nielezee tu vizuri venye kunaenda na mahali mmefikishana naye. Umempatia pesa? Kwanza nilimuuliza umempatia pesa? Akaniambia bado. But sasa mahali imefika mi nafikiria nitafute pesa nimtumie, cause mtu ananiambia nitafanya nini, nitakufa. Yaani hata hakuwa anaogopa sana hizo post ziende viral. Chenye alikuwa anahofia sana ni kukufa. Sasa alikuwa ananiambia mimi nikikufa, akiwalai watoto wangu watabaki aje? Na nimekufa nini? Nimekufa nini? So nikamwambia don't worry. Hold on. Hold on. Umepeana pesa? Akaniambia no. Okay. Fanya hivi, huyo mganga mmefikishana wapi? Akaniambia sasa tumefikishana, amesema nitakufa. Nikamwambia kabla nikate hii simu, kitu ya kwanza nataka ni uende ublock huyo mganga saa hizi. Akaniambia Lucy nitakufa. Nikamwambia hapana, huwezi kufa. Unakufa kwa nini? Huyu mtu si umemuona tu hapo. We achana na yeye. Akaniambia Lucy, sasa boyfriend yangu akiniona nimeanikwa kila mahali. Nikamwambia saa hizi watu wanataka vitu za uchi. Oh my goodness guys. Unaona saa hizi ukitoa nguo utaenda viral, but kitu ingine haiendi viral. Mi sijui saa hizi kuna nini Kenya, kitu ingine haiendi viral. Nikamwambia sasa kama si nguo umetoa ama si video umetoa ya wewe na boyfriend yako mkikulana, hakuna kitu kama hiyo inaweza enda viral. Hiyo ataiona tu yeye peke yake na hakuna mahali pengine itaenda. Ai, beshte yangu akaniambia Lucy, are you sure? Nikamwambia si mimi ndio nakuanga kwa mtandao. Na kuambia hiyo ni ukweli. Hizo picha hakuna mahali zinaweza enda. Akaniambia hizo zitaenda viral. Nikamwambia wapi? Hizo hakuna mahali zinaweza enda. Huo mganga anakutishia tu. Akaniambia na nitakufa. Nikamwambia we, hebu funga hiyo mdomo. Do you believe in God? Akaniambia yes. Nikamwambia sasa hebu block hiyo namba. Nikamuuliza umeiblock? Akaiblock. Na kabla tumalizie kuiblock akatextiwa na namba ingine. Huyo sasa mtu wa pili, hiyo namba ya pili kamwambia, unajua nimeona post yako umeanikwa. Nikamuuliza huyo ametoa namba yako wapi? Unamjua? Akaniambia hapana. Okay, na mbona anakutext na hakujui? Nikamwambia ebu block hiyo shit tu saa hizo. Akaiblock. Akatextiwa na ingine. Ikamwambia tena nimeona post yako umeanikwa mahali. So huo mtu utakufa. Akaanza kumwambia utakufa. Usipopatia huo mtu pesa, huo mganga pesa, utafanya nini? Utakufa. Nikamwambia ebu block. Hiyo pia block. So nikamwambia each and every number ikikuja kukutext unaiblock.
Let me tell you guys, leo ndio sasa tumeongea na yeye akaniambia, "Aki, ulinisaidia, ulinisaidia sana. 'Cause huyo mtu angenikula pesa," na nikamwambia acha si hizo tu pesa angekukula. Angekukula hizo za mara ya kwanza 21, akule hizo zingine 21 na akukule na zingine. 'Cause each and every time angekuwa tu anakuthreaten hizo pesa aziweke kwa mtandao na hakuna mahali zinaweza enda. Nikamuuliza, wewe mwenyewe uwaiziona? Si unashindanga online? Uwaiziona mahali zikitembea ama kuna mtu anakujua familia yenu amekwambia amekuona mahali mtu amekuanika? Hakuna hizo, hakuna mahali zinaweza enda. Kenya iko na watu wengi sana. So nakwambia beshte yangu kilimlamba ile stress alikuwa nayo. Nakwambia huyu beshte yangu alinipigia akilia, alikuwa analia machozi. Lucy, mimi nitakufa watoto wangu. But let me tell you guys, Hawa watu wanaitwa waganga, ebu epukaneni na wao. Si hata hao, saizi wa conmen wamekuwa wengi kwa mtandao. There are so so many conmen. So it's good to be very very careful. Kila kitu unafanya kwa mtandao, be very careful. Because mtu hata anakuona maybe unafanya kitu, anakwambia hapana, hata haifanywi hivyo, na saa hizo hata anataka tu akukon. Umtumie pesa zako. So guys, mimi nataka hiyo imekuwa it's a lesson. It's a lesson. Now let me tell you guys, uganga huwa haifanyi kazi. Acheni na mambo ya uganga. Believe in God. Omba Mungu chenye unataka, omba Mungu. Mungu atakupatia at the right time. Ukiomba saizi, ukiomba, ukienda kwa mganga uombe gari, utaomba gari upewe na itakuua. Ukienda kutafuta huyo bwana, utaenda kumtafuta na atakuja, maybe atakufanyia kitu kibaya, na atakuja maybe atakuja akae na wewe, na ile siku hizo dawa zitaisha nguvu, atatoka. So it's good uombe Mungu, 'cause nasemanga, unaona Mungu akikupatia kitu, yani anakupatianga kitu na roho moja, yani kitu hiyo kitu inakuwa ni yako. Heli kitu kutoka kwa Mungu, 'cause na yeye pia anakupatianga at the right time. At the right time, at the right moment, na pasipo kuforce. Na ndio naambianga watu, unaona hata ukiomba leo, Mungu akose kujibu maombi yako leo, unaomba Mungu, Mungu nakuomba unipatie bwana kama mimi, kama Lucy. Aki wallahi, si nimeomba Bwana. Oi, mimi nimeomba Bwana for long. But sijawahi kufa roho, 'cause najuanga one day one time Mungu atanipatia, na atanipatia at the right time, ile wakati inafaa. So mtu usiende kuforce mambo na mambo ya uganga, usiende kuforce mambo ati na kupeana hongo, usiende kuforce mambo. Yani let me tell you guys, just pray. Mungu yani anakujua, Mungu anajua mashida zako zote. Mahitaji yako mpelekee Mungu na umwambie God, I'll be patient. Mimi nitafanya kazi yangu, nitajaribu hata kama ni huyo mwanaume nitamuongelesha, but ikishindikana, mimi Mungu wewe ndio nakupatia maisha yangu, ndio nakupatia all of my life, we control. Unipatie chenye kinanifaa mimi kama Lucy, give me what I deserve. So guys, acheni tumwamini Mungu, tusiamini waganga. By the way, hata best yangu nilimwambia usiwahi tena, hata yeye aliniambia mimi sijui ni nini nilikuwa nimefikiria, but let me tell you guys, love is beautiful. Love, ay, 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 nakwambia kama umependa mtu, unasikianga mtu huwa wanajinyonga like this song, Lucio sio weitile etone muthuri we malaya amenya wendo wake wothe warĩ wa muthuri we. That song means have this girl was, she was called Lucy, kama mimi. So dem, huu sasa mwanamke bwanake alimuita malaya. Then sasa alimuita malaya, huu msichana akajinyonga 'cause love yake yote ilikuwa ya nani? Ya bwanake. So guys, love is beautiful. Yani love is good. Yani hakuna kitu poa kama kupendwa. Ukijua tu kuna mtu anakupenda, kuna mtu anakufikiria, like kuna mtu saizi halali.
Anafikiria Lucy, ananiwaza, huyu msichana naweza mpata aje? Akiwa msichana naweza muingiza aje kwa nyumba yangu? Akiwa msichana naweza muingiza aje kwa kitanda yangu? Akiwa msichana. Yani kuna mtu amekaa tu pale anakufikiria. Love ni kitu poa sana, but let me tell you guys, it's good to wait. Usiende kutafuta waganga, huh? It's good to wait. So mi nawapenda. Kiacheni niache mushene. Unajua sometimes mushene inaendanga inapita. Kwanza sasa mimi hakuna kitu napenda kama kusikiza. Me watching, I love kitu yenye napenda sana kuwatch, it's love movies. Hizo napenda sana. Kitu yote iko na love, yani mambo yote iko na mambo ya love, hiyo napenda. So mi nikianza kuongea mambo ya love hapa, ai tutasonga kusonga. So kuweni na wakati mwema, nawapenda sana. Kindly subscribe. If you are there na uko na story maybe you want to share with me, namba yangu iko pale juu kwa description. Ni text WhatsApp na tutapangana, you can share your story. Pia watu wengine wajifunze, unaona? Like sasa huyu msichana maybe kama tuseme angekuja kwangu angenyamaza, kingemlamba. Imagine hizo pesa zote umewaste na hakuna kitu utafanyiwa. Hakuna kitu angefanyiwa hata. Hao ni watu tu wa kukula watu pesa, wa kukoni watu pesa. Ni mwizi. Naturally hata siwezi muita ati mganga, huo ni mwizi. Anatumia jina ya mganga. Anajua watu, kuna watu wako desperate pale, kuna watu wenye wako na mashida, kuna watu wenye wanatafuta. Na huo ni mtu mjinga. Mtu ako na shida, si hata uwe aende akakoni watu wenye wako na pesa. Anapata mtu mwenye ako na shida ya mapenzi. Sasa mtu anabakiana mapenzi, pesa imeenda. We, acheni niachie hapo. Nawapenda sana, kueni na wakati mwema. Bye bye. Take care.